Usiku wa kuamkia Jumapili ya leo kule Morogoro pamepigwa pambano kubwa kabisa la uzito wa kati la ubingwa wa UBO Afrika ambalo limemkutanisha bondia wa Morogoro Twaha Kiduku pamoja na Mkongo Alex Kabangu. Pambano hilo lilikuwa la round 8 na kiukweli lilikuwa pambano heavy sana. Sasa Twaha Kiduku ameshinda kwa point baada ya majaji wote kumpa pointi zilizomfanya aibuke na ushindi katika pambano hilo ambalo referee alikuwa ni mwanamke Pendo Njau ambaye amepokea sifa nyingi sana kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Kwa hiyo ni pambano ambalo lilikuwa moto kweli kweli, kwa sababu ni kama vile walitoshana nguvu katika raundi nyingi, lakini kuna muda mwingi sana ambao nilimuona Twaha Kiduku alikuwa akimpa uppercuts za kutosha Alex Kabangu, ambaye kuna muda mwishoni mwishoni hapa kama alikuwa anapepesuka sana. Hii imekuwa ni surprise kwa Alex kwa sababu wakati anahojiwa kabla ya pambano hili alimchukulia poa sana Twaha, akasema kwamba ni bondia ambaye hana mbinu nyingi za kucheza, ana nguvu tu lakini hana mbinu za kurusha ngumi zake vizuri. Lakini kiukweli Kiduku kaonesha umahiri wake jana. Ilikuwa ni pambano zuri sana kulifuatilia. Zile raundi 8 zinaonekana kama ni chache sana, walau angeenda hata 12 nadhani lolote lingetokea. Na naona kabisa Twaha alikuwa akishamchosha sana bwana Alex kiasi ambacho alikuwa na uwezo hata kumpiga KO. Nilikuwa naona huo uwezekano mkubwa. Na Twaha kwa hiyo kwa sasa ndio bingwa wa mkanda huu wa UBO, na renki yake katika level za mabondia hapa barani Afrika inapanda kwa ushindi huo. Sasa amefunguka kupitia Instagram. Of course ametoa tu shukurani kwa watu mbalimbali ambao wamefanikisha pambano hilo. Ameweka picha hii hapa na kusema asante Mungu, asante Morogoro, asante Tanzania. Tumeshinda ubingwa wa UBO, sio Twaha. Shukrani za pekee zifike kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa mlionipa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Morogoro kaka yangu Albert Msando ukiongoza wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Morogoro, mmesimama mstari wa mbele kuhakikisha tunashinda kwa pamoja. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro mlifika mpaka kambini kuhakikisha na kuwa sawa muda wote. Baraza la madiwani wa manispaa Morogoro mkiongozwa na meya wetu mzee Pasco Kianga na kaka yangu Sef Chomoka, mlihakikisha zoezi linakwenda sawa kabisa. Hakika na waheshimu sana na kuwathamini madiwani wangu kwa hilo. Madiwani nje ya manispaa mkiongozwa na diwani wa Mikese Saidi Kimbeho na timu ya wabunge wote wa Morogoro iliongozwa na Babu Tale, shukran sana. Timu nzima ya mbinu na ufundi iliyokuwa chini ya walimu wangu iliongozwa na mzee wangu Power Iranda, siku zote mmekuwa mkinilea vyema kabisa mikononi mwenu. Timu ya ushindi, timu ya maandalizi iliongozwa na kakaangu Ibrahim Nyange, hakika siku zote imesimama mstari wa mbele kabisa kusababisha haya makubwa mnayoyaona. Shukran kwa wadhamini wangu Official Bakresa, Mtowe, Green Apple TZ na Nyange Auto Parts Morogoro. Hakika sina cha kuwapa zaidi ya kuahidi kufanya kazi kwa weledi. Kamati ya roho mbaya, Shosho, sauti ya kitani, hakika ninyi siku zote mnanipa nguvu sana nizidi kupambana. Na watazama sana nyie wadau wangu, mashabiki zangu, mmekuwa mkipoteza muda wenu kwa ajili yangu. Sina zawadi kwenu zaidi ya ushindi. Sauti ya Kitaa ndiyo nguvu ya Twaha Kiduku. Hakika ninyi ni mabingwa. Wanahabari, bloggers na online TV zote, ushiriki wenu kwangu ni mkubwa. Ushindi wa mkanda huu ikawe zawadi pia kwa kwenu na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wake. Shosho. Nimependa sana jinsi ambavyo amekuwa humble katika ujumbe wake. Ni mtu ambaye yuko humble sana, hata ukiongea naye jamaa mnyenyekevu sana. So hongera sana kwa Twaha Kiduku, ni mwanzo mzuri sana kwake mwaka huu. Bila shaka mapambano makubwa yenye manufaa zaidi kwa karia yake yatajitokeza bila shaka mwaka huu. Kama ambavyo anasema, bendera chuma, mlingoti chuma.